Maandalio ya moyo, hapa nasema mioyo. Wewe moyoni mwako unajua. Ndio maana nawasisitiza mwanangu, usijidanganye na usimdanganye Mungu, usiigize. Do not pretend, be real. Reality, kuwa halisi, kuwa kwenye uhalisia. Usiigize mwanangu, Mungu hazihakiwi. Unajua moja kati ya shida ambayo inafanya watu hawafanikiwi na wanakuja kanisani kwa sababu sio wa kweli, wanajidanganya wao. Yaani mimi siko vizuri, kichwa changu hakipo sawa. Baada ya kusema Mungu nisaidie, nifanye na kemea, alishika uchumi wangu fire. Moja kati ya maombi yanayomfuta shetani kwenye maisha yako ni yale maombi ambayo unaomba na wewe ukiwa hauko sawa. Yaani wewe unajijua kabisa, yaani mimi hapa sina amani, mambo huko ofisini yananivuruga, boss kazingua, mshahara kanicheleweshea, umenuna. Wewe ukija kanisani unaanza navunja fire. Sasa unayemvunja ni shetani, ambaye shetani anakuangalia, anaona kabisa ile fire inatoka hapa, inatoka huko. Maneno unasema fire, maombi ya fire yanachukua moto, yale maombi yanayotoka kwenye moyo. Kwa hiyo ukisema naachilia moto kwa jina la Yesu, huo umemaanisha kutoka moyoni na akili yako ikiwa imetulia, na ule moto unatoka kwenye jina la Yesu unaenda kwenye eneo ambalo umemtuma. Kwa hiyo wewe unamwambia pepo na kuchoma, alafu akili yako, akili tu, achana na dhambi, hauko vizuri, na wewe unaigiza kwa sababu tuko wengi hapa. Yaani hivi unaona mimi nina mamlaka, authority ninayo, upako ninao, nguvu ya Mungu ninayo, na neno ninafahamu, ila naijua formula. Kwa kuna maombi ukiomba hauko vizuri, unamwambia shetani niko hapa, njoo nishambulie, kwa sababu wewe unamfuata kwenye eneo lake. Kwa hiyo ukijikuta hauko vizuri, sehemu sahihi ya kwenda ni kwa Mungu. Mungu nisaidie, sina amani, biashara yangu hii inaharibika, inanifanya nikose raha. Yaani hata kama ile biashara imepigwa na pepo, lile pigo likaweza kukuta roho yako, nafsi yako, ufahamu wako likayumba, usianze kuongea. Yaani ni bora urudi kwa Mungu, mwambie Mungu nisaidie na pesa. Alafu mpaka utakapoona ule mzigo umeisha uko ndani umetakasa. Watu hawaendagi kwenye vita wakiwa wamechoka, utakufa. Kwani formula ya kimwili iko? Unapigana una njaa, unapigana unaumwa, unaenda vitani hauna silaha, unaenda vitani akili yako iko sawa, utaua wala watu waliokaa nao upande mmoja. Au kuna wakati mwingine unajua kabisa aliyefanya hivi ni pepo, ila wewe ushatoka kwenye reli. Yaani unajua kabisa mimi hapa nishatoka. Ndio maana naambia hivi, usijidanganye, yaani kwa sababu unaweza ukawa umetoka kwenye reli alafu ukaleta ule ukomavu kwamba mimi niko poa, mimi niko sawa, mimi niko poa, mimi niko sawa, unajiua mwenyewe.